Waislamu wote wanatakiwa kusali sala tano, wanawake kwa wanaume wanatakiwa kusali sala tano bila ya kukosa, na ni jambo pekee katika maisha ya Waislamu ambalo halina udhuru wa kumfanya mtu asisali. Udhuri uliopo ni wa kuchelewa kusali tu, sio udhuru wa kutokusali. Adharu salati ithnani, nyudhuru za sala ni mbili, annaumu wa nisyani, ni kulala na kusahau. Sasa hizi sio nyudhuru za kuacha sala, hizi ni nyudhuru za kuchelewesha sala. Unaweza sala usiisali kwa wakati wake kwa sababu umelala, au usiisali kwa wakati wake kwa sababu umesahau. Hakuna njia nyingine ya tatu inayoweza kumfanya mtu aache sala, sio kwa ugonjwa, si kwa uzazi, si kwa ujauzito, kwamba Muislamu yeyote anatakiwa asali, hata kama ni mgonjwa asali pale pale akiwa katika ugonjwa. Siwezi kusimama, utaswali kwa kukaa. Siwezi kukaa, utaswali kwa kulala. Siwezi kulala ubavu, utaswali kwa kuchali. Na hata kama huwezi kujitikisa, utaswali kwa kuashiria kwa macho yako, lakini alimradi unatakiwa kusali na huwezi kuacha sala. Ziko ibada zinakubali uwakilishi. Kwa mfano, ibada ya zaka inakubali uwakilishi. Mimi ninaweza kuwa na mali nyingi ya kutoa zaka, nikampa mtu akanitolea zaka hiyo. Ibada hii inakubali uwakilishi. Lakini ibada ya sala haikubali uwakilishi. Lazima kila mtu asali, hata kama ni mjamzito, tena yuko jirani kujifungua jioni ya leo, anatakiwa asali. Muda wa sala haumpi udhuru kwa sababu yeye ni mjauzito. Hapana, muda wa sala haimpi udhuru huo, isipokuwa itampa option. Inawezekana kwa sababu ya tumbo lake kuwa kubwa hawezi kurukuu na kusujudi, basi anaweza kusali amekaa. Hawezi kuswali amekaa, basi ataswali amelala, na kwa namna yote itakavyokuwa. Muda wa kuwa fahamu ya kichwa chake iko sawasawa, anatakiwa kusali. Kuwa na ujauzito sio udhuru wa kukosa kusali. Udhuru wa kuchelewesha sala, tuelewane vizuri. Udhuru wa kuchelewesha sala sio udhuru wa kutosali. Hakuna udhuru wa kutosali, haupo. Hata katika vita watu wanatakiwa waswali hivyo hivyo, na vita inaendelea, watu wanatakiwa waswali. Kwa hivyo udhuru wa kutosali haupo, upo udhuru wa kuchelewesha sala. Adharu salati isna, nyudhuru zinazoweza kuchelewesha sala ni mbili tu, annaumu wa nisyani, kulala na kusahau. Kwa hivyo sala unaweza ukaichelewesha wakati wake ukapita, lakini pale ambapo ulilala ukiamka unatakiwa usali. Hata kama wakati wa sala hiyo umepita, inabidi usali. Na ukiwa umesahau, pale utakapokumbuka unatakiwa usali. Mambo hayo mawili tu ndiyo yanaweza kuchelewesha sala, lakini yaliyobakia yoyote, swala inatakiwa iswaliwe kwa wakati wake namna iliyopangwa na kwa utaratibu wa kisheria. Upo utaratibu wa kuzihamisha sala, kwa maana kuna jamu takdim na jamu taakhiri. Kuna utaratibu wa kusali sala ya dhuhuri pamoja na alasiri katika kipindi cha alasiri au katika kipindi cha dhuhuri kulingana na sababu zilizopo. Hizo sababu zikifikia, zimetokea sababu hizo, unaruhusiwa kusali, kwa maana adhuhuri kuipeleka alasiri au alasiri kuileta adhuhuri. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, ipo ruhusa ya kisheria ya kuzipunguza sala idadi ya rakaa zake. Badala ya kusali ya dhuhuri rakaa nne unaweza kusali rakaa mbili. Badala ya kusali alasiri rakaa nne unaweza kusali rakaa mbili, kwa sababu za kufanya hivyo zikitimia. Zikitimia sababu hizo na utaratibu ukiwepo, ruhusa inakupa namna ya kusali rakaa mbili badala ya rakaa nne, lakini pia unaweza kusogeza rakaa mbili hiyo badala ya rakaa nne ukasali rakaa mbili pia tena ukaisogeza ndani ya sala nyingine, kwa msingi kwamba sala za mchana ziswaliwe mchana, sala za usiku ziswaliwe usiku. Usihamishe swala ya mchana ukaiswali usiku, wala usihamishe swala ya usiku ukaiswali mchana. Kwa mfano, mtu ana safari, anaona adhuhuri itamkuta kwenye safari, alasiri itamkuta kwenye safari, anapanga basi nikifika isha huko nitaswali sala zote. Hapana, utaratibu huo haupo. Ikiwa muda wa mchana kutwa utakuwa umo katika udhuru wa safari, maana yake unatakiwa usali kwa namna yoyote itakavyokuwa. Hata ukiwa katika ndege, swali katika kiti ulichonacho hicho hicho, swali hapo hapo, ili mradi muda wa sala za mchana usipite Bila ya swala za mchana kuwa zimeswaliwa. Swala za mchana ni adhuhuri na alasiri. Swala za usiku ni magharibi, isha. Swala ya peke yake ni swala ya subhi. Swala ya subhi haitakiwi kusaliwa usiku wala haitakiwi kusaliwa mchana, inatakiwa kusaliwa alfajiri pale pale. Ehe, isipokuwa ikitokea udhuru wa mambo nilokutajia, umelala mpaka unaamka jua limetoka, tunasema huo ni udhuru. Ukiamka unatakiwa usali, ingawa umeswali nje ya wakati. Lakini swala za mchana zisaliwe mchana, sala za usiku zisaliwe usiku, sala alfajiri isaliwe kwa wakati wake. Sala za mchana ni alasiri na adhuhuri, sala za usiku ni magharibi na isha, sala ya subhi ni wakati wa subhi unaojitegemea. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.